Oh, morning, ladies and gentlemen.
Hata kabla ya kuku kumeza punje la mtama, tume ya uchaguzi nchini IEBC ilifika mahakamani kupinga uamuzi wa jaji wa mahakama kuu George Odunga wa kufutilia mbali zabuni ya shilingi bilioni 2.5 iliyopewa kampuni ya Al Ghurair kuchapisha karatasi za kupigia kura. Uamuzi wa Odunga ukionekana kuwachachawiza maafisa wa IEBC na kuibua shaka kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Mawakili wa IEBC wametoa ilani ya kukata rufaa na kumtaka karani wa mahakama kuu kuwapa nakala za uamuzi wa jaji Odunga na stakabadhi zilizowasilishwa na mawakili wa mrengo wa upinzani CORD kupinga utoaji wa zabuni hiyo. Odunga katika uamuzi wake alisema IEBC ilikosa kuzingatia matakwa ya vipengee vya sheria za uchaguzi zilizopitishwa mwezi Septemba mwaka jana ilipotoa zabuni ya uchapishaji wa karatasi milioni 130 za kupigia kura na zile za kujumlisha matokeo ya uchaguzi, uamuzi unaopigwa jeki na muungano wa upinzani.
But under the new law, what you're supposed to transmit is a tabulated form. And they are not going to do it that way. So the judge was saying, how can you order documents which do not comply with the law as it is now? So these transmission forms, they must be security coded, and within the time left, we are not late. The ballot papers, we don't know who is going to be a candidate, for example, in Westlands.
IEBC pia imewasilisha bungeni mseto wa mapendekezo ya kusimamia teuzi za vyama vya kisiasa. Tume inapendekeza wawaniaji wote wanaojitosa kwenye chaguzi za mchujo kwanza wawe na cheti kutoka kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kubaini hawana doa la maadili. Aidha, IEBC inataka bunge liidhinishe kuwa vyama vya kisiasa vitafadhili teuzi na jukumu lake litakuwa kusimamia tu chaguzi hizo za mchujo na kutangaza watakaopeperusha bendera za vyama hivyo katika kinyang'anyiro cha nyadhifa mbalimbali mwezi Agosti. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.